Chemistry ya timu yako leo tumeona kama ilikuwa imeshuka, changamoto ilikuwa wapi?
Hamna mchezo tu tumepoteza.
Kapteni, sauti kidogo.
Kwa hiyo tunajipanga kwa michezo mingine, ligi bado haijaisha, michezo mingine ipo, tutasahihisha yale tuliofanyia makosa tuweze kupata ushindi, tuendelee kuongoza ligi.
Unadhani ni nini kikubwa leo kilichosababisha kuto kuperform vizuri kwenye mechi dhidi ya Yanga Princess?
Tujaperform vibaya, ndio maana nimesema ni mchezo. Tumejipanga, tumepoteza leo, tunajipanga kwa michezo mingine ambayo imebaki tuweze kufanya vizuri.
Swali langu mimi kapteni, kipindi cha kwanza mliweza kucheza vizuri sana. Inawezekana kama katika kukadiria, inawezekana mngetoka first half labda magoli matatu au mawili kwa bila. Unahisi mnazijutia zile nafasi ambazo mnaweza mkawa mmezipoteza kwa kipindi cha kwanza?
Kujutia ni lazima kwa sababu tumepoteza mchezo. Kwa hiyo nafasi ambazo tumezipata, makosa mwalimu kayaona, nadhani atafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi ili tuweze kuwa bora katika michezo ambayo imebaki.
Imewapunguza kasi kiasi gani kuelekea katika kuchukua ubingwa?
Hamna, ni mchezo, haijatupunguza kasi, imezidi kutupa morali na tujue wapi ambapo tumeanguka, tunainuka na kufanya vizuri katika michezo ambayo imebaki ili tuweze kutimiza yale ambayo tumejiwekea katika msimu huu.
Neno lako la mwisho la kuweza kuambia mashabiki wa Simba pamoja na Simba Queens?
Mashabiki wa Simba wasikate tamaa, mechi bado zipo, ligi bado inaendelea, tunafanya vizuri, tunawaahidi.